Na mtazamaji, yakijiri hayo ni kwamba muungano wa Azimio One Kenya umeweka imani yake yote katika mahakama ya juu huku ukitarajiwa kuwasilisha kesi yake dhidi ya uchaguzi wa William Ruto kama rais Jumatatu hii. Kulingana na vinara wa muungano huo, ushahidi wao katika kesi hiyo ni imara na wanaamini utabatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais. Kennedy Murithi anaarifu kwa kina.
Muungano wa Azimio One Kenya unatarajiwa kutoa kadi yake ya mwisho kwa kufika mahakamani kupinga kutangazwa kwa William Samoei Ruto kama rais mteule. Wakiwa na wingi wa matarajio, vinara wa muungano huu wakiongozwa na Raila Odinga wanasema hesabu zao kamili zinadhihirisha walipokonywa ushindi.
I want you to know that there's no doubt in our minds that the Kenyan people spoke loudly on the 9th of August, spoke so loudly that the voice of the people of Kenya will not be muzzled. It will not be stolen away. That the victory of the people of Kenya will not be stolen away.
Without justice, there can be no lasting peace, because justice is the foundation of lasting peace.
Without peace, there can be no reconciliation. There will be no reconciliation, there will be no peace, there will be no justice until truth is known. And truth is going to be known because we already know it ourselves, and we are going to show it wide and open starting tomorrow.
Mahakama ya Juu imetoa makataa ya saa 8 mchana kuwasilisha malalamishi na kikosi cha Azimio One Kenya kinasema kiko tayari.
As far as I'm concerned, the lawyer that is in me tells me, even the senior counsel perhaps, that this general election is not over.
We can see the looters trying to run away, trying to bribe, trying to coerce, trying to blackmail, trying to intimidate. But the spirit of the great people of Kenya shall not be muzzled.
Kulingana na Kalonzo Musyoka, miongoni mwa masuala watakayoyaweka bayana mahakamani ni kupinga kuwa taifa liliandaa uchaguzi mkuu, ikikumbukwa kwamba yapo baadhi ya maeneo ambayo hayajashiriki uchaguzi.
It is arguable that no general election has taken place. Think about it. Think about it. Because what will happen in Kacheliba and other places in Kakamega and Mombasa can only be perhaps, there is never, the Constitution never anticipated that there would be a by-election situation.
General election means ifanyike pahali popote katika nchi yetu. Hiyo ndio tofauti ya general election na by election.
Aidha, vinara hao wanasisitiza kisheria yapo mapungufu fulani kwa upande wa IEBC ambayo yanatilia shaka uchaguzi huo na kuukosesha itibari.
I think it is elections law which also states the only time you can postpone election in Mombasa, Kakamega, and in Kitui Rural, for example, is if there is general emergency in the country. It was never envisaged that intimidation can stop the process.
Mpaka Mombasa ipate governor, mpaka Kakamega ipate governor, Not Kacheliba, is it Kacheliba? The two constituencies in West Pokot, one constituency in Kitui, and any other remaining. Ni kusema hatujamaliza uchaguzi mkuu. Huwezi ukatarajia wabunge wataapishwa ikiwa iko sehemu ya Kenya umezuilia kupata mjumbe.
Raila akisisitizia amani na kushinikiza kuwa mahakama ya juu zaidi itawapa raha wanayoitamani kwa kuzingatia sheria.
This David will follow the David of the Bible. We will pursue them. We will conquer them. And we will bring back all the loot back home.
And if you want political challenges like we do now, Baba na Mama, take heart.